Michezo oye! Kitambi Noma oye! Mwenyekiti wa Kitambi Noma, wadhamini wetu mlioko, mimi nawashukuru sana kwa kufanya zoezi hili, limekuwa na mafanikio makubwa sana. Tunafahamu kwamba michezo kama nilivyosema mwanzoni pale ndio kitu ambacho kinatusaidia kusahau changamoto mbalimbali ambazo tunazo. Ndio mahali pekee ambapo tukakutana tukaacha kuzungumza masuala yanayohusu siasa, tukazungumza kama watu wa Arusha, wakati fursa nyingine wakati mwingine ni ngumu sana. Na nimefurahi leo nimekutana tena na swahiba wangu wa muda mrefu Bwana Kinagwa, Mheshimiwa diwani wa kata ya Themi. Inawezekana pengine bila Kitambi Noma tusingeonana, maana maeneo mengine wakiona wanaingia mitini. Nimefurahi leo ameweza kuvumilia. Kwa hiyo ni ishara kwamba tunahitaji matamasha mengi kama haya ili tuendelee kuwa pamoja na tuendelee pia kuwa ndugu. Tunawashukuru sana veteran kutoka Kenya, wengine wametoka Mtwara, wengine wametoka Lushoto, wengine wametoka Tunduma, wengine wametoka Kunduchi. Maana shida hii unaweza kumsahau kumtaja mtu hapa nikanuniwa afu baadaye ikawa tabu. Lakini naambiwa pia wenzetu wa Moshi ambao wameingia fainali. Kuna wengine hawa wa Executive 11, najua wengine walishashindwa huko chini, kwa hiyo wamekaa mahali wanatusubiri, lakini tuwatambue tu uwepo wao. Wenzetu wengine wa Makabe na nyinyi tunatambua uwepo wao, naambiwa nasongea pia Arusha Teki pamoja na wengine wote. Bila nyinyi haya mashindano, na Mtwara niliwashawataja tayari, sehemu ya jesi hatuwezi kusahau. Naambiwa bila nyinyi mashindano haya yasingekuwa na umuhimu wote. Mngeweza kudhamini kama wadhamini, lakini wasingekuja kucheza, yasingekuwa na maana yoyote. Mimi binafsi nawapongeza sana. Na mimi nikuombe mwenyekiti tu, kuna ombi limetolewa hapa kwamba mwakani aende sehemu nyingine. Mimi mwakani naomba yabaki hapa hapa. Na ikiwezekana yale yaliyosema na baadhi ya wajumbe tuyatilie maanani. Maana ukisema Kitambi Noma alafu wachezaji hawana kitambi, kidogo inakuwa ni mtihani. Ungetafuta timu moja angalau wenye kitambi wakashtua shtua hapa, alafu baadaye tukaona viwango sasa kupitia kwa timu nyingine kama ambavyo tumeona hapa leo hii. Lakini nataka niwahakikishie tu kwamba tunao mkakati wa kuhakikisha moja ya ajenda zetu kubwa mwaka huu ni kuhakikisha kwamba tunafufua michezo. Lakini kwenye kufufua michezo hatutaki kutumia timu ambazo ni za mifukoni za watu. Tunataka tupate timu ya watu wa Arusha. Tupate timu ambazo leo nipo kama mkuu wa mkoa, kesho nisipokuwepo hiyo timu itaendelea, isiwe timu ya mtu. Tunataka pia iwe ni timu ambayo haina siasa ndani yake. Nilikuwa namtania mheshimiwa diwani hapa nikamwambia unaweza ukaleta timu pengine kupitia halmashauri, leo pengine madiwani wa chama kingine, kesho wakaja wa chama kingine wakasema hii tuachane nayo kwa sababu ilianzishwa na wengine. Kwa hiyo tunataka timu ambayo haitaangalia vyama vya siasa. Tunataka timu ambayo watakaokuwa wanaisimamia hawataweka maslahi yao binafsi. Tunataka timu ambayo itakuwa inaibeba Arusha. Siku ikienda kucheza, wana Arusha wote tunasahau changamoto zetu na vyama vyetu, tunakwenda kushirikiana kwa pamoja. Sasa Arusha hapa ziko timu nyingi. Kuna AFC Arusha, kuna Madini, kuna Oljoro. Kwa katika hizo timu tatu hizo tutaangalia ni timu gani rahisi zaidi kuikabidhi kwa wananchi, maana kuna nyingine tu wa kweli tu zina wenyewe. Sasa hivi unaweza ukaingia mahali ukaikuta timu, ukianza kuikuza wanakuja pale baadaye wenyewe, mnaanza kwenda mahakamani, mnakwenda wapi? Sisi hatutaki kufika huko. Tunataka tupate timu ambayo itakuwa haina mwenyewe, bali mwenyewe ni mwana Arusha.
Timu ambayo siku ikicheza tunatembeza kule mabakuli, kila mtu anachangia, anasema timu yetu inacheza. Sasa hiyo timu gani tutakubaliana? Nimeona hapa kina Cheupe, nimeona na wachezaji wengine wameongea kwa hisia kwamba ile Arusha ya michezo walikuwa naifahamu sasa hivi haipo tena. Nataka niwaambie, tulipoingia tulikuwa na ajenda nyingi. Ajenda ya kwanza ilikuwa kwanza lazima Arusha iwe salama. Nafikiri Mheshimiwa Kinabo hiyo imeanza kueleweka. Ajenda ya pili sasa ilikuwa ni kwenda kwenye maendeleo, sasa sio elimu na mengine na mengine. Ajenda ya tatu ni ajenda ya michezo, na hiyo tunataka tuianze mwaka huu. Tutatafuta wale wadau wote wa michezo katika mkoa huu, wale ambao walikuwa ni wachezaji wakubwa, wale ambao wana mapenzi na michezo, pamoja na timu yetu ya, pamoja na uongozi wa tunaita TFF ule wa mkoa, tutawashirikisha nao, tukae tukubaliane kwa pamoja tunasukumaje gurudumu hili. Nataka niwahakikishie tu kwamba nikiwa kama mkuu wa mkoa nitashirikiana na kila mtu bila kujali itikadi ya chama chake kuhakikisha kwamba hii ajenda yetu ya michezo inafanikiwa. Na wenzetu wa Kitaminoma mmeanza vizuri, na nataka niwahakikishie tu kwamba haya yote mliyoweka kwenye risala, maana nimekwambia niachie namba za simu. Mimi nitatafuta nafasi, nitawapigia simu, nitawaomba mje ofisini tukae tuangalie namna bora zaidi ya kupambana na changamoto hizi ambazo ni. Baada ya kusema hayo, kwa sababu uwanja sio wa siasa, tumekuja kufurahi. Nikianza kuongea mambo ya madarasa hapa, mambo ya viwanda, nitawachosha. Si niko tayari kwa ratiba inayofuata. Asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.